Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Amma ba'd. Good afternoon all Muslims and non-Muslims in this nation Tanzania and the world in general. Habari za mchana ndugu zanguni, ni matumaini yangu nyote mu wazima wa afya biidhnillah, na kwa yote mgonjwa mwenye matatizo biidhnillah, Allah ampe shifaa, kwa sababu shifaa hutoka kwake Allah. This is Mental Health Part 1. Hii ni mfululizo wa afya ya akili sehemu ya kwanza. Itaelezea biidhnillah maana ya afya ya akili na ni sifa zipi mtu akiwa nazo atakuwa na uimara wa afya ya akili. Mental health, by definition in English language, we say that it's just a mental well-being in decision making, in solving problems, in living with others, kadha wa kadha. Ni ustawi wa kiakili katika nyanja tofauti tofauti, katika kupambana mawazo, katika kupambana mitihani, katika ufanyaji kazi, katika kujumuika na watu wengine, kadha wa kadha wa kadha. Ustawi wa akili, hiyo ndo afya ya akili. Kwa afya ya akili inapimwa kwa nyanja zipi biidhnillah, kwamba mtu ana akili imara au ana akili dhaifu, manake ana stable mental health imara au ana unstable mental health, kwamba afya yake ya akili iko imara au iko dhaifu, ambapo inategemeana na fakta na sifa zifuatazo. Kwa episodi hii biidhnillah inaenda kuelezea sifa za mtu mwenye akili imara, mwenye stable mental health. Inapimwa katika nyanja kuu zaidi ya 10, kuanzia 10 hivi ndio zitaelezewa biidhnillah. Kitu cha kwanza, uimara wa akili wa mtu fulani hupimwa kwa kuangalia uhimilivu na uvumilivu katika matatizo. Je, atahuzunika sana au atatulia na kuchukua maamuzi biidha kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuweza kuvuka salama bila kulipuka. Nikisema kulipuka, maanake ndio ile mtu anaingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa cha kwanza, watu tunampima mtu kwenye matatizo. Allah anatupima kwenye matatizo, uimara wetu wa akili. Kwa ili uwe na mental health imara, lazima tutakuangalia kwenye matatizo na sio kwenye raha zaidi. Pili, huwa tunapima interaction na watu, socialization, namna unavyojumuika na watu wengine. Ikiwa wewe uko peacefully, unaongea na wengine, unatengeneza relation ambayo ni imara na watu wanaokuzunguka, manake hujitengi na wengine, utashika katika shughuli za kijamii kadha wa kadha. Kama ni mwanafunzi unafanya group discussion, unajadiliana kadha wa kadha. We say that una stable, ni sifa mojawapo ya uimara wa akili. Nyingine, uimara wa akili huwa unapimwa katika utendaji kazi. Mtu mwenye Uimara wa akili, hata kazi iwe ngumu kiasi gani, he or she will not give up, hawezi kukata tamaa, atabuni hii kazi ifanyikeje kwa ufanisi zaidi. We say, tunasema ana stable mental health. Nyingine huwa inapimwa katika namna ya kujijali, personality, namna unavyojiweka mwili wako. Ikiwa wewe hujijali, ni mchafu sana, hujali mwili wako, mental, akili yako ina shida, manake uimara wa akili wako ni mdogo. Kwa hiyo nyenzo, kwa manake mtu akivaa vizuri, anaoga vizuri, anafua vizuri, hakeli watu, yuko vizuri, manake kiakili pia atakuwa vizuri. Ndio maana mtu akishaathirika kiakili hawezi kujijali, tutakuja kuona mbele biidhnillah. Nyingine fakta huwa inapimwa katika kuto kutumia vilevi au vichochezi vya ubongo. Hapo sasa watu ambao wana stable mental health huwa they are free from any drug abuse and the brain booster, wako nje na vilevi vya aina yoyote, hawawezi kuitumikisha akili kwa vilevi. Hawanywi pombe, hawavuti sigara, hawavuti bangi, hawabusti akili kadha wa kadha kwa wanafanya kitu by normal state of the brain, katika akili iliyotulia bila kutumia vilevi. Kwa sababu mtu anaweza katumia vilevi kwa sababu gani? Kwa sababu aidha ana msongo wa mawazo, anatumia aidha pombe ili kubadilisha uhalisia, aone kama dunia iko kawaida, kumbe ulevi ukiisha anarudi kwenye akili yake ya kawaida. Kwa wote wanaotumia pombe, kunywa sigara sana, bangi sana, hiyo ni udhaifu wa afya ya akili. Nyingine pia huwa inapimwa namna ya kutunza mazingira. Sasa tuliangalia personality, unavyojijali. Hapa tunaangalia mazingira yanayokuzunguka unayawekaje? Je, unajisafisha wewe halafu hufanyi usafi mazingira yanayokuzunguka? Hiyo itakuwa tatizo. Kwa a person with a stable mental health, he or she must keep his or her surrounding very clean and neat. Lazima tunze mazingira vizuri. Hizo ni nyanja kadha wa kadha za mtu mwenye akili. Nyingine pia ni namna ya kufata ratiba yako. Uimara wa akili utapimwa kwa namna mtu anavyopangilia matukio yake ya siku, akamilishaji ratiba, aamke saa ngapi, kadha wa kadha. Na akiweza kutimiza ratiba vizuri, ana uimara wa afya ya akili. Ya mwisho ni namna kulala usingizi. Ukishindwa kupata usingizi mzuri, tatizo uimara wa akili ni mdogo. Manake mtu akikosa usingizi huwa ni dalili ya ugonjwa wa afya akili. Kiafya, mtu mzima alale masaa zaidi ya 7, mtoto masaa zaidi ya 9. That the end of our mental health part 1. Barakallahu fik, alhamdulillah.